Mwijaku ameamua kumwomba radhi Kajala. Nafikiri ni kutokana na kipindi kile baada ya Kajala kuachana na Harmonize, Mwijaku alikuwa anamshambulia pia na kumsema vibaya Kajala. Na uliona pengine hiyo akiandika sometimes hata kwenye interview kitokea ameulizwa kuhusiana na Kajala hawezi kumzungumzia vizuri. So kutokana na kwamba sasa hivi waumini wa dini ya Kiislamu wanaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafikiri na yeye pia ameamua kutumia nafasi hii kutafuta suluhu na watu ambao pengine amekoseana nao ili aingie akiwa hana kinyongo na mtu yoyote wala haja mkosea mtu yoyote. So aliweka tu picha ya Kajala kwenye page yake ya Instagram, alafu aliandika inshallah kesho ni mfungo my lovely Kajala. Maisha yanatufunza mambo mengi sana, endapo tungekubali kujifunza tungepiga hatua fulani ya maisha. Leo nimejifunza kitu kinaitwa life consistency kupitia wewe. I'm so proud of you. Tukipata sehemu ambazo kuna riziki tusichezee, wanasema maintain. Na kutakia mfungo mwema my lovely dada, inshallah tusameheane kama tulikwazana inshallah. So ndio hivyo ameandika hivi akimwomba Kajala kama kuna sehemu walikwazana, obviously sehemu ipo kwa sababu ya kile ambacho Mwijaku alikuwa akikiongea baada ya Kajala kuachana na Harmonize, alikuwa akimponda sana kiukweli, au sio? So hapa anamwambia kwamba wasameheane, mwezi mtukufu ndo huo umefika. Kwa hiyo inabidi waingie wakiwa hawana vinyongo, hawana vitu kwenye mioyo yao. Yeye ameamua kutaka suluhu, kumuomba Kajala kama kuna sehemu walikoseana waweze kusameheana. Unafahamu tena Mwijaku ni mwongeaji. Kwa hiyo kuna muda anaweza akakugeuka akakuongelea vibaya na nini, akiamua kukusifia atakusifia, ndo alivyo. Na nafikiri pengine watu wanaomfahamu ama waliomzoea hawamind tena wala hawakasiriki kwa vitu hivi ambavyo anavifanya, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.